Hey, sasa Tuambie kwa majina unaitwa nani?
Poa. Naitwa Tasha, pale mtaani pia najulikana kama Tasha.
So Tasha ndo nickname ama hiyo bado ni ID?
Hiyo ndo jina yangu rasmi.
So Tasha, hebu tuelezee like umelelewa wapi mtaani?
Mtaani naishi Nairobi, place inajulikana kama Doni. Yeah.
Oh, Doni ndo mtaani.
Eh, nimezaliwa huko na nimelelewa huko.
Hebu tuambie like umesomea wapi, Tasha?
Raima nilisomea place inaitwa New Light. High school pia nikasomea place inaitwa Kajiado Happyland. Eh.
So ulimalizia Kajiado.
Eh.
Hebu tuelezee experience yako ya high school ilikuwaje?
High school ilikuwa hectic na bado ilikuwa soft life. Yeah.
Hebu tuelezee like unamaanisha nini ukisema ilikuwa hectic na bado ilikuwa soft life?
Side ya kuwa hectic ni juu ya kuingia mashida na walimu na plus influence mbaya kutoka kwa marafiki.
Kwani ulikuwa unasumbua?
Eh, nilikuwa mrui vibaya sana, nilikuwa nabully watu. Eh.
Ulianzaje kubully watu high school?
Nilijijoinisha na marafiki zangu, tukakuwa si wote warui, wakaanza kuni-influence. Eh.
Hebu ngoja kidogo. Hebu tuelezee like ulianzaje, like hiyo lifestyle yako ya kuwa rui shule ilianzaje?
Nilianza ile yenye msee anakuja na kuchocha na kuchocha, mnaanza hadi kutumia drugs, then sasa unajua ukitumia drugs unajiona umefika. Eh.
So hivyo ndo ulianza kusumbua wasee.
Eh.
So like wazazi walikuwa wanajua unasumbua shule au ni walimu tu?
Eh, point ilifika hao walimu wakachoka hadi wakaita wazazi, ikakuwa meeting, then after hapo, yeah.
So vile waliita wazazi, what happened?
After kuita wazazi, mara ya kwanza nilienda suspension, then later on nikakuja nikachange. Yeah.
So ulikam kuchange after suspension?
Yeah, nilikuja kuchange after suspension cause niliona pia life yangu after high school itakuwa mbaya nikiendelea kenye nafanya.
So hebu tuambie like after umechange like ulikuwa tu hivyo mzuri mpaka umalize shule ama kuna mahali ilikuwa inafika bado unarudi unakuwa na ile tabia yako urui?
Kuna place pia ilikuwa inafika, mi nachoka naona ai, kwani nitakuwa mzuri hadi nimalize shule? Tunaanza tena kusumbua, walimu wanateta, tunatulia. Yeah.
So ndio ukam kuchange kabisa kabisa. Nini ilikuinfluence mpaka ukasema mimi nitaka sasa kuwa Tasha, sitaki kuwa tena mtu mwingine?
Unaona ile ya high school ile yenye unaenda kumaliza shule, unaonanga ukiwa mbaya utafail exam, bana una change tu na eh.
So uliamua tu kuchange mara moja.
Walai tena.
So ulimaliza shule fiti.
Yeah, nilimaliza chuo fiti. Yeah.
Sasa hebu tuelezee like sasa umemaliza shule. Experience yako yenye ulikuwa unapatana nao hapa nje after shule ilikuwa gani?
Mi nilidhani huku nje maisha ni soft life, maisha ni nzuri, but venye nilitoka huku nje after shule niliona enyewe huku nje life si poa, life ni hard, hustle ni mingi. Eh.
Ni challenges gani ulikuwa unapitia ukiwa huku nje?
Huku nje nimelearn mzazi si kila saa anafaa kutegemewa. Kuna time mzazi atakuacha ikuwe ni wewe peke yako, alafu ku hustle pia ni ngumu bana. Eh.
Ulikuwa una date after shule ama ulikuwa una date ukiwa shule?
After school ndo nilianza kudate. Eh, nilipatana na chali fulani hapo. Eh.
Hebu tuelezee like ndo ulipatanaje na huyo msee? Mlimeet wapi?
Tulimeet nikiwa kwa brathangu, nilikuwanga nalalanga huko. So alikuwa anafanya kazi around that place. Eh.
Hapo ndo mlimeet.
Eh, hapo ndo tulipatananga.
Hebu tuelezee story yako ya huyo boy mlimeet.
Huyu chali tukimeet na yeye mara ya kwanza, alikuwa fiti by the way, alikuwa msee ako na vibe and all. Yeah.
Hivyo tu.
Yeah.
Nini ilikuwa attract kwake?
Vibe yake na venye ni mcute and all. Na personality by the way.
Experience gani ulikuwa unapitia mkianza hiyo relationship?
Experience nini inaitwaje? Tuseme family, like family yangu iko ina agree na kenye nafanya. Yeah, nilikuwa napata disagreements na nini advices mingi kumuhusu.
So like, hebu tueleze story yako vile ilikuwa ukiwa kwa relationship. Story yako vile ulikuwa unapitia ukiwa kwa relationship, challenges umepitia na vile uliweza kuzi overcome.
Nikiwa kwa relationship nilikuwa na trust issues cause tuseme umse ukianza kudate au mjui vizuri na umwamini. Then second of it all, kutoka kwa marafiki na kwa wazazi wanakuambia umse si mpoa, haufai kuwa na yeye. But sasa mi nilikuwa tu na ignore, najiambia tu juu ni yeye nataka, acha tutaona venye life itaflow, kama ni yeye mtu wangu tutabaki tu na yeye.
So let's say sasa Tasha, sasa wewe ni wewe sasa uko kwa relationship. So vile umeona huyo msee amekubamba na ukaamua kukaa na yeye.
So hebu tueleze hiyo story yako vile ilikuwa wewe kukuwa naye kwa relationship sasa.
So kupatana na yeye, life ilikuwa poa by the way, tulikaa naye vizuri. Mi nilikuwa tunaona tu tunaenjoy life vizuri, but ikafika point nikaleta scandal kwa nyumba ya wenyewe, kwa plot ya wenyewe na uchali. Caretaker wa hiyo plot akaanza kusema nafanya vitu mbaya. Mzazi akaitwa, ikakuwa scandal, nikaambiwa niachane na yeye. But pia nilikuwa nahepa home ati ndo niende nione chali wa wenyewe. Yeah.
So kwa hii relationship yako ushaipitia any toxic thing mkiwa naye?
Toxic, tushaibishana cause hakuwa ananitrust na plus pia mi sikuwa namtrust. Nilikuwa naona tu ni kama au wasee wanakuja nini around yeye ni kama anawataka tu, like ni kama ananicheza na wao.
So like ushaijipata in a situation whereby una argue na boy wako ama mnapatana na mas trust issue kwa hiyo relationship?
Ah, sijai encounter trust issues hivyo sana, but
Ushai realize amekucheat maybe na dem mwingine ukiwa naye?
Ah, ah. Oh, by the way, ni shy.
Hauja. Hebu tueleze hiyo story, what happened?
Nilikuwa na yeye kwao. So ni ile yenye venye unashikanga simu ya chali yako. Mi nilikuwa mara ya kwanza alikuwa anakataa nishike, but sasa nilikuwa na fingerprint. Kuingia nikapata ananicheat na cousin yake.
Hebu tueleze hiyo experience ilikuwaje? Like ulifanya nini hiyo time?
Hiyo saa sikumquestion. Juu niliona nikimquestion ataanza story mingi, na plus pia tulikuwa tumekosana juu nilikuwa nimekataa kuendanga kumuona, sikuwa na hiyo time ya kuendanga kumuona. So then kukaa kando nikamuuliza, akakataa, akaanza kuniambia story mingi, mi nikamwacha tu. Yeah. 'Cause hiyo story ilini hurt na kufind out.
So hebu tueleze like what led to your breakup? Like ni nini ilifanya mpaka mkaachana kwa relationship?
Yeye aliamka juu saa ni ile yenye hatukuwa tunapatana kila saa, anaona distance na everything ni si poa. So akaamua tu aje cause haiwezi endelea hivi na tupatani patani na simpe, yeye hakuwa ananipea attention but anataka mimi nimpe, akaamua tu tuachane.
Mkaachana tu hivyo cause hakuna attention.
Aliamka akasema tuachane ati kwa sababu tuko in a distance relationship na hatupatani kila saa saa zenye anataka. Yeah.
So ulichukuliaje? Ulikubali mwachana ama you try to fight for it?
Nilijaribu, nikajaribu, nikaona haiwezi. Ikabidi tu nimeacha let it go. Yeah.
So like wewe umekubali hiyo relationship iliisha ama mpaka sahii bado unaitamani kurudi kwa relationship?
Siwezi tamani kurudi na nilikubali iliisha hivyo na nika move on.
So ni experience gani unaweza sema ulipitia kwa hiyo relationship?
Experience nilipitia that communication ni kila kitu. Na trust pia na nini honesty.
So for now ume move on ama bado uko kwa ile situation ya dilemma?
Siko kwa situation ya dilemma, nili move on, at least nimepata msee ananielewa na msee anaweza take care of me. Yeah.
So for now ukiweza patana na another guy maybe uko ready maybe kudate. Like ni nini yenye unaweza fanya like isirudie ile kitu yenye ilikuwa inafanyika for the previous relationship?
Kitu naweza sema, kenye tu naweza change ndo isi happen tena, communication. Juu bila communication hamtaielewana. Juu mi siwezi nyamaza na kuna kitu inanisumbua juu yako na nikatae kukuambia, hiyo kitu itaua relationship. Alafu na pia nini kutrust msee.
So ushaifikia mahali maybe ukapatana na msee maybe akakwambia na try kukudate?
Sahii tuseme sahii currently niko place yenye nimeanza kudate, nimepata msee ananielewa, msee ananionyesha what true love is.
Uko sure na yeye?
Niko sure, very sure na yeye. Yeah.
Anakupatia communication?
Ananipea kila kitu nilideserve kwa msee.
Like maybe kuna wasee wanapitia situation kama yako kwa relationship. Ni word gani ama ni advice gani unaweza wapatia?
Kenye tu naweza kuambia ni ukiona kitu si yako usiforce, unaiacha tu iende. Na msee kama unaona tu msee yuko willing kwa hiyo relationship yenu, unaacha tu iende. Juu utafight, ufight ikatae kuwork. Yeah.
Any word for your mom?
My mom, napenda mamangu sana. Wallahi that woman, she's always there for me. Na yeye ndo huni advice by that kuhusu relationship most. Na before niingie kwa relationship, yeye ndo huniambia kenye nafaa kufanya na kenye sifai kufanya. Yeah.
Shukran tu sana. Sina.
So guys, umesikia story ya Tasha na ex boyfriend wake, umesikia any experience zenye amekuwa nayo, challenges zenye amepitia bado kwa relationship. And so kama pia unapitia any challenges kama yeye, at least amewapatia the word of the day. So kila siku ndaishi kuambia, I'm Pinches and this is Star TV. Thank you so much.